Wewe huwezi kufanya hilo jambo, na wengine wanakudharau kweli. Na bahati mbaya kwamba hawa watu wenyewe wapunguza mwendo wenyewe, shetani amewajalia kuwa na dharau. Na kama muombaji utakuwa unajaribu kupima kwa kadiri unavyofanya huduma, utakuwa unaona baadhi ya tabia. Kwa mfano, ukiona mtu saa nyingine ana pepo ndani yake, utaona lile pepo linavyokuangalia vibaya, linavyokuangalia kwa macho ambayo kwa kweli ni kama ya kidharau kabisa. Na ni rahisi tu kwamba hata kama unatembea huko barabarani, ni rahisi tu kujua kwamba haya macho yaliyoniangalia sio yeye, ndani yake iko nguvu. Kwa nini? Aina ya anavyopeleka kwako macho, angetamani akumeze, lakini kwa bahati mbaya hana uwezo wa kukumeza. Angetamani akufanyie mabaya, lakini kwa bahati mbaya hana uwezo wa kukufanyia nini? Mabaya. Na kama pengine tungekuwa tunategemea kwenye huo muhimili, sikiliza nikwambie, inawezekana tungevutiwa kabisa kibali cha kuwepo duniani. Na ndio maana yaliyo mengi unashangaa, anasema tulitaka afe tu, tulitaka afe tu. Sasa kama mlitaka afe, kwa nini yupo? Kwa nini anatembea? Maana yake yameshindwa.
Amen.
Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo ulivyo wewe ni mshindi, kwa sababu mapepo yanajaribu kukutafuta ya kufyekelee mbali, pengine ya kuongezee na maneno, pengine sijui ya kutumbukize kwenye mashimo, ama sio wewe watoto wako, kama sio wewe jamii yako, lakini kwa bahati mbaya yameshindwa, na ndio maana yanaweza kusema tulitaka afe. Sasa kama mlitaka afe, si angekuwa amekufa? Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa kitu nazungumza? Okay, siku zote jihesabu kama wewe ni mshindi, na kwa sababu eneo lako ni la ushindi. Kwa nini nataka kusema maneno haya? Nataka kusema maneno hayo ili utakutana na watu wengi ambao ni wapunguza mwendo. Yaani wao wanahakikisha hauendi ile kasi ambayo ulikuwa unatakiwa uende ile kasi. Wanataka kukubebesha, maanake wanafanyaje? Wanakubadilishia ambacho unacho, wanakupa kitu kingine. Badala ya kumtafakari Mungu, unajikuta unamtafakari mtu. Maana mtu akikutukana tusi, badala ya kuhangaika pengine kumtafakari Mungu kwamba leo naendaje mbele za Mungu, unajikuta unamuwaza yeye, hivi yule amenionaje mimi? Unajikuta umembeba yeye kwenye moyo wako. Halo, mimi nikwambie mwombaji, katika jina la Yesu, usibebe mtu ukatembea naye hata akikutukana, hata akikubeza, usibebe ukatembea naye. Kwa nini? Wengine wapo kwa kazi hiyo hiyo, ndio kazi wanayofanya usiku na mchana, na wanamjua na baba yao ya kwamba ni shetani ndiye anayewafanya wawe hivyo. Ukristo ulio imara, uwe mtu naye changanua, changanua, yaani unachanganua ambacho mwingine amekwambia, wewe unachanganua, unaweka cha kwako, unaona kinakusaidia nini. Kama hakikusaidii, hakuna sababu ya kuendelea na kitu ambacho hakikusaidii. Halo, kama tunaelewana, hebu tupungiane mkono namna hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Hebu nisaidie kumwambia aliyeko kushoto kwako kwamba tunaelewana kweli. Natamani kitu. Natamani kwamba utakapokuwa umekuwa muombaji na mpiganaji, usihangaike na watu. Usihangaike na wanaokupinga. Usihangaike na wanaosema vibaya juu yako. Usihangaike nao. Unapaswa kusonga mbele. Leo nataka tuzungumze kidogo, alafu tutasogea mbele. Hata kama tumechelewa kidogo, lakini tutasogea mbele kwenye maombi. Leo nataka tuzungumze kinafanana na cha jana, lakini vina utofauti kidogo. Nataka tuzungumze kichwa kinachosema ni muhimu kuwa king'ang'anizi. Ni muhimu kuwa king'ang'anizi. Ni muhimu kuwa king'ang'anizi. Mwanzo Mwanzo, ili ufanikiwe kwenye uombaji wako, ufanikiwe kwenye mambo yako mengi ya kiroho, ni muhimu kuwa king'ang'anizi. Kati ya mambo ambayo ni ya muhimu, hicho ni muhimu mno. Ni muhimu kuwa king'ang'anizi. Mwanzo 32:24. Mwanzo 32:24. Biblia inasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja lake. Okay, nirudie. Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende naye, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako nani? Akaitwa tena Yakobo. Nirudie. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Ni habari nzuri ambayo naipenda. Na habari hii ukiisoma kiharaka haraka ina mambo makubwa sana. Biblia inasoma Yakobo akiwa yuko peke yake. Sasa simulia historia ya Yakobo na mpaka hapa. Nataka nianzie hapa hapa tu kwamba Yakobo alipokuwa akitembea akafika mahali, kwa maana ya Biblia inaonekana alikuwa akirudi baada ya kukaa kwa Labani kwa muda mrefu, inaonekana alikuwa akirudi. Ukisoma kule kwa mwanzo kule kwenye mstari ya kule juu, kama utashuka nayo unaweza kaona namna hiyo. Lakini Biblia inasema akafika mahali Yakobo akaenda akajitenga peke yake. Ghafla akamuona mtu mwingine, yeye aliona kama ni mtu wa kawaida. Baada ya kumwona mtu wa kawaida, Biblia inasema wakaanza kushindana. Mimi sijui walianzia nini mpaka wakaanza kushindana, kwa sababu inaonekana walianza kupigana mieleka. Mieleka nafikiri zile zinafahamika kabisa zako za huyu anakamata, huyu anakamata, alafu mnaanza kufanya nini? Haya, baadaye wakaendelea. Baadaye Yakobo akagundua kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Wakashindana wewe, wakashindana wewe. Baadaye Biblia inasema mpaka karibu kuna kucha, bado Yakobo anang'ang'ana na yule mtu. Yule mtu akaanza kumwambia kwamba bwana, mimi naona kuna pambazuka, mimi niache niende. Yakobo akaanza kusema, mimi sikuachi uende mpaka umenibariki. Yule mtu akamwambia, hapana bwana, naomba uniache mimi niende. Lakini yule mtu akasema, hapana, mimi siwezi kukuacha ila mpaka unibariki. Ukinibariki ndio nitakuacha. Biblia inaeleza waziwazi ya kwamba Yakobo alipoona yule mtu bado anang'ang'ana kutaka kuondoka, bado Yakobo sijui alikuwa anashika masweta yake, mimi sielewi, na sijui kama alivaa masweta wala sijui kama alivaa nguo, alikuwaje, Biblia haielezi, inasema tu yule alikuwa mtu. Baadaye yule mtu akaona nini cha kufanya hapa, akaamua mtegue mguu Yakobo ili pengine Yakobo atamwachia. Akambonyeza mguu wa nani ukateguka. Na sisi tunafikiri tunafahamu mtu ukiteguka ni lazima utakuwa na maumivu makali, lazima. Lakini Yakobo napo hakutaka kumwachia yule mtu, bado akamng'ang'ania tu. Bado yule mtu akaendelea kusema naomba uniache. Bado Yakobo akasema mimi sikuachi mpaka umenibariki. Ona sasa ni alfajiri, alfajiri. Ona kinachotokea. Yule mtu anamuuliza, kwani wewe sasa unaitwa nani? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kumuuliza, kwani wewe sasa unaitwa nani? Sasa mimi naitwa Yakobo. Yule mtu anawasikiliza, sasa utaitwa tena Utaitwa nani? Israeli. Na huko ndiko lilikotokea taifa la Mungu lililoteule, Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inaeleza akamwambia, naye Yakobo akaona, Bwana yeye ameniuliza jina langu, naye akauliza la kwako, sasa wewe ni nani? Majibu hapa sipati kwamba yeye yule alifanya nini, alimwambia, ila naona yule mtu akianza kumbariki Yakobo, na Yakobo leo ni taifa kubwa kuliko mataifa mengine yoyote duniani. Huwezi kufananisha Israeli ambayo tunasema hakutakuwa na uganga katika Israeli. Oh, Waisraeli hawawezi kulogeka wala kufanyiwa kitu chochote kwa kuwa mkono wa Mungu uko juu yao. Kwa nini uko juu yao? Yuko mtu mmoja aling'ang'ania, yuko mtu mmoja aling'ang'ana, yuko mtu mmoja alipambana usiku kucha, akateguka na mguu, lakini hakukubali ule mguu ufanye nini? Kusikiliza maumivu. Unajua nataka kusemaje? Nataka kusema namna hii: kama umeamua kuwa mwombaji, kama umeamua kuwa mpambanaji, kama umeamua kutembea na Yesu, sikiliza nikwambie, ni muhimu sana kuwa king'ang'anizi, kwa sababu kuna maeneo usipong'ang'ania hauwezi kupenya. Uking'ang'ania utapenya. Kuna wakati watakusukumia nje ya njia yako, lazima ung'ang'anie kurudi kwenye njia yako. Kuna wakati watasema hujaokoka, wewe unapaswa kuwaambia ya kwamba wewe umeokoka. Si lazima mtu akwambie wewe umeokoka, wakati na wewe unaweza kumwambia mimi nimeokoka, kwa sababu wewe hata ukiniambia mimi nimeokoka hainisaidii kuliko mimi kukwambia wewe mimi nimeokoka.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu matendo ya mtu, shahidi wa matendo ni mtu huyu. Wewe unaweza ukaniona kwa nje, kwa ndani hunioni, lakini wewe unajitazama mpaka ndani. Na ndio maana macho ya wanadamu sio macho ya Mungu, na ndio maana wanadamu waangaliavyo si ndivyo Mungu anaangalia. Sisi tunaweza ukambeba mtu kampeleka mpaka kwenye high table, kumbe alikuweko wa kumbeba wa kumkalisha kwenye high table. Sisi tunaangaliaga hapa hivi ulivyo, Mungu amekupeleka mpaka kwenye high table, na ndio maana nataka kukufanya kuwa mwombaji.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie, usishawishike na mtu, ng'ang'ania mwenyewe unachokihitaji kwa Mungu. Ng'ang'ania mwenyewe bila kujua kwamba mwingine anasema nini kuhusu mimi, bila kuangalia kwamba hivi huyu anasemaje kuhusu maisha yangu. Maisha yako yatabaki kuwa maisha yako. Baada ya maisha tunayo njia ya kwenda kwa Baba yetu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiko tunakosafiri kwenda, na kwa sababu hiyo unapaswa kuwa king'ang'anizi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nampenda Yakobo, nampenda Yakobo. Kwa nini? Yakobo aling'ang'ania, walimfanya mieleka usiku kucha yule mtu. Kumbuka Yakobo huko mbele kwenye mstari ya mbele anakuja kujifafanua, anasema hey, we mtu we ni wa ajabu, wewe umeshindana na Mungu mpaka umeshinda. Kumbe inawezekana kushindana na Mungu mpaka ukashinda. Inawezekana kung'ang'ania maisha fulani kwa Mungu mpaka ukayapata. Ukiona maisha yako ya chini, ng'ang'ana na Mungu kusema haya maisha Mungu mpaka lini? Hukuniumba kwa tabu. Kaa straight kung'ang'ana na Mungu, kwambie mimi navunja umasikini ulioko kwenye ukoo wetu. Mimi navunja hiki kilichoko kwenye ukoo wetu. Mimi navunja hiki kilichoko kwenye familia yetu mpaka umekipata.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu kila maisha ambayo wewe unaishi, kila maisha ambayo wewe unaishi hayatokani na nguvu zako, yanatokana na nguvu za Mungu.
Amina.
Sikiliza watu wa Mungu, hata ukifanikiwa sana kiroho, sio wewe umejitengeneza, ni Mungu amekutengeneza. Hata ukifanikiwa sana kimwili, hata ukifanikiwa sana sana sana, sio wewe umejitengeneza, ni Mungu amekutengeneza. Hata watoto wako wakifanikiwa sana, sio wewe, ni Mungu Wa Nzovwe. Sio sisi tumejitengeneza, ni Mungu ametutengeneza. Tunachopaswa sisi kufanya ni kuendelea kung'ang'ana kwamba Mungu lazima utubariki Nzovwe, lakini na ushirika wa Nzovwe utembee katika roho na kweli. Lazima tung'ang'ane hapo, asiweko wa kutoka hata mmoja. Tusimame katika Yesu Kristo, tusimame kwenye mstari mmoja. Mungu akisikia, asikie usiku mmoja Mama Musha amelia amesema Yesu Nzovwe. Asikie Landa amelia amesema Yesu Nzovwe. Asikie dada Kitakula amelia amesema Yesu Nzovwe. Wewe asikie mama Nambele akilia akisema Yesu Nzovwe. Wakati tunang'ang'ana namna hiyo, ngoja nikwambie, hawezi kunyamaza, ni lazima atashuka kuturehemu, ni lazima atashuka kututengeneza hata kama tuna matatizo.
Amen.
Mwambie jirani yako, unaelewa? Unaelewa?
Unaelewa?
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mtikise tena, mwambie naomba uelewe.
Naomba uelewe.
Maana watu wengi wanafikiri ni upendeleo, wanaanza kuona Mungu kana kwamba ana upendeleo, kumbe Mungu hana upendeleo. Lakini Mungu anachofanya ni kwa kiwango gani unamng'ang'ania, ni kwa kiwango gani, ni kwa kiwango gani unataka uwe unatembea na nguvu za Mungu, ni kwa kiwango gani, ni kwa kiwango gani unataka hata ukiweka mikono juu ya wagonjwa nao wagonjwa wewe wanapata afya, ni kwa kiwango gani? Mungu anaangalia kwa ndani. Na ndio maana siku ile ya pili nikasema tukiwa na mawazo ya kuweka mikutano tukaungana kwa pamoja, tutawabeba na wale ambao hawana mawazo ya kuweka nini mikutano. Kama tutang'ang'ania tukasema haiwezekaniki, tukaishi mwaka mzima bila mkutano, bila kumzalia Mungu matunda. Hey, pengine hapa hamnielewi. Ni nani kwetu anaweza kukaa na mwanamke hazai miaka yote? Wamama, hata kama mnasali huwa mnabadilika kama nini? Mnaanza kusema kwa mtoto toka mmemuoa yuko hivi hivi tu, yuko hivi hivi tu. Sikiliza nikwambie, Mungu na yeye anashangaa sana anapoona tumekaa mwaka mzima hatujamzalia katoto hata haka kamoja.
Ndio, ndio.
Mungu naye anashangaa sana, anasema mimi Mungu sio tasa, ninazaa tena ninaongezeka, na kama ninaongezeka, mbona hawa hawazai? Na kwa sababu hatuzai, tunaweza tukajikuta utukufu wa Mungu unapungua katikati yetu na kwenye kanisa letu, lazima utukufu wa Mungu utapungua. Lakini kama tutazaa, sikiliza, Mungu ataleta neema mashariki, ataleta neema magharibi, ataleta neema kaskazini, ataleta neema kusini. Kwa nini ataleta hivi vyote? Kwa sababu hawa watoto wana akili, wanajua nini wanafanya. Mtikise jirani yako, mwambie aisee, una neema, alafu mwambie una akili.
Aisee, una akili.
Na bahati nzuri mna akili kweli, yaani mna akili namna hii. Hata nyewe akina mama mliomo huko, ngoja leo niwasemepo kidogo. Kwa namna gani? Kwa namna hii, mkiwa nyumbani jioni inafika, lazima mtengeneze chakula watoto wenu. Kuna mama amewahi kulala bila kutengeneza chakula watoto?
Nani sasa?
Atakuwa amefunga.
Vipi ukiona muda unakwenda tu, afu mama naye yuko vizuri tu, hashughuliki na kuingia jikoni, hawashi jikoni, vipi?
Anacho
Amefunga.
mume wake.
Halo?
Halo.
Hatusemezane kidogo. Vipi unajisikiaje? Unakuta hivi, mke unaye, pengine na wakwe wako pale nyumbani, pengine sijui namna gani, mimi sijui, pengine na watoto, pengine sina vitu gani, alafu nashangaa mkeo au mama yako anaongea tu, hakumbuki kwenda kuwasha moto ili kutengeneza chakula. Inabidi uanze kujiuliza kwamba hivi haya mambo yamekuwaje? Huyu mke zimo zote au hazimo zote? Mbona haingii sasa kwenye jiko kule, mbona haingii? Sikiliza nikwambie, saa nyingine Mungu akitucheki mbinguni akatuangalia namna hii, Anashangaa, anaona tumemeremeta kama hivi tunavyomeremeta, ni wazuri kweli, kwa Mungu tunang'aa kweli, lakini anashangaa inafika miezi mitatu hakuna cha semina. Maana yake watoto wake wanakufa na njaa. Wanaotakiwa watengeneze hayo maono ili watoto wale ni wale ambao wana ufahamu wa kimungu, na wale wenye ufahamu wa kimungu ni waombaji, ndio wenye ufahamu wa kimungu, ndio wenye namna ya chemichemi ndiko zinakotoka, hatimaye zinawafikia na watu wengine. Mungu naye anashangaa, na wenyewe wamenyamaza na wale wengine wamenyamaza. Mungu naye anajiuliza, hivi nimezaa watoto wa namna gani? Hawatembei, hawawezi kunyenyuka, hawawezi kufanya chochote, eti wanasubiri muujiza. Hivi mkutano unaweza ukadondoka tu, tunakuta kwa watu hao wanakuja, ndio umekuwa mkutano. Sikiliza, mkutano ni lazima kuwe na mpango. Haiwezekaniki kimuujiza kwamba chakula kitapikwa tu kule ndani, hata kama hakuna mtu wa kupika, ni lazima weko mtu wa kupika. Oh, natamani 2022 tuwe wajanja, tuwe wajanja wa kuwauliza viongozi wetu kwamba mkutano ni lini, semina ni lini, lini watu wataokolewa, lini watu watatubu dhambi zao. Tunapokaa namna hiyo, ndipo Mungu anaona safi, hawa wanang'ang'ania kitu ambacho ni sahihi, lazima ashushe nguvu zake. Oh, hataishia kushusha nguvu zake, atashusha na baraka. Na ndio maana Yakobo aling'ang'ana akasema, naomba unibariki, usiniache tupu. Oh, na mimi nataka kusema na watu wa Nzovwe, waombaji wa Nzovwe, lazima Mungu atubariki, lazima Mungu atuinue, atuinue kwa jinsi ya mwili, atuinue kwa jinsi ya kiroho, hawa upande wa kwetu. Shetani aachie watoto wetu waende vizuri. Hapo ndipo Mungu anatikisa kichwa,
Amen.
ndipo ikulu ya mbinguni inatikisa kichwa, madhabahu ya mbinguni inatikisa kichwa, madhabahu ya mbinguni inaitika, inasema amen. Kwa nini? Imepata watoto wenye akili. Sema watoto wenye akili. Sema watoto wenye akili. Tamani kuwa mtoto mwenye akili.
Amen.
Tamani kuwa mtoto mwenye akili. Usiwe mmoja kati ya watoto lakini hawatembei. Ala.
Amen.
Kwenye maeneo ambayo yanaleta huzuni, na wale wamama mimi huwa napenda kuwaombea sana, ni wale waliozaa watoto ambaye anashangaa mtoto wake hanyenyuki, anashangaa mtoto wake hatembei kama wengine, anashangaa mtoto wake hafanyi kama ya wengine. Kitaka aende uani amsindikize mwenyewe. Saa nyingine hasemi hata kusema nipeleke uani, anashangaa tu mtoto kila kitu kiko hapo hapo kwenye kiroho. Naye Mungu anatushangaa, tunaweza kukaa namna hii, kumbe kila kitu kiko hapo hapo, kichwa kitu kiko hapo hapo. Mungu anashangaa, sikuwa namuumba mwanadamu wa namna hii, nilikuwa nataka mwanadamu anayenipa utukufu, anayenipa heshima. Mbona kila kitu hapo hapo? Hajali wenzake wanapokufa, shetani anapowakatilia mbali, hajali. Hajali kanisa la Mungu linapodhoofu kwa jinsi ya kiroho, hakuna anayejitoa kwenda kupambana nao. Aisee, kwa namna yenyewe Mungu anajisikia vibaya, tena sio vibaya kidogo, vibaya sana. Nini ninachotaka nikwambie, sisi tumeokolewa na damu ya Yesu, na hapa tunajua damu ya Yesu inatenda, damu ya Yesu inafanya. Hakuna ambaye hajui hapa. Wakati Mungu akicheki, anaona kuna Wakristo wanachomoka, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini eti kwa Mungu hakuna kuponya, wakati yeye Mungu anaponya bure? Shetani anawalipisha pesa, tena anawaaibisha na kuwafedhehesha. Anashangaa wanaondoka kwenye msaada, wanaenda mahali ambako hakuna nini, hakuna msaada, na watoto wa Mungu wapo. Oh, ndio tupige kelele, tumwambie Yesu, tupo, tutaomba watapona, tupo, tutaomba watapona. Tupige kelele, tumwambie tupo, tutaomba watapona, tutamrudishia Mungu utukufu wakipona. Na hiyo ndio kazi nzuri ambayo Mungu anataka. Unaelewa? Ndio tuseme taratibu, ndio tuseme taratibu. Vitu vingine vinahitaji taratibu. Kama Mungu angekuja Akakubana mzee Mwambamba, akasema onyesha mtu ambaye tayari umemtengeneza, ungeonyesha wapi? Bahati nzuri pengine wewe utaonyesha mimi, asante Yesu, maana umenitengeneza. Pengine na wazazi hao wataonyesha, maana wamenitengeneza. Pengine vijana wenzangu, sikiliza nikwambie, utaonyesha wapi? Yupo utaonyesha, yupo utaonyesha. Labda ungesema tukamuuliza akina Nakita, wameumia sana, wametukanwa sana, wamenyanyasika sana, yako makosa ambayo wametupiwa ambayo hayakuwa yao, ni kwa sababu tu ya kupambana, ni kwa sababu tu ya kusimama kwenye haki. Nani anabeba huo moto? Oh, vijana wakitaka kuja kwenye maombi wanataka palipoonoga. Nani apanogeshe kama sio wewe? Nani asimame? Nani apatengeneze? Kuna nyumba inajitengeneza bila msaada wa Mungu mwenyewe, bila wewe kuamua na mkono wako kwanza kuitengeneza ili noge.
Amen.
Halo, wanataka wakuje pamenoga, we pamenoga.
Halo.
Wakiona pamenoga hapo wanasema hapo sawa. Na saa nyingine tunalaumika, kwa nini hamjanogesha hapa? Ulimuweka nani wa kunogesha? Saa nyingine wakiona hivyo wanasema hapa hapana roho, wanatamani wakaende kule sijui kanisa gani lile, wanasema huku ndo kumenoga. Kilichowavutia inawezekana ni kupiga tu makofi. Kwani wewe ukipiga makofi hapa haiwezekaniki? Wewe wamekukata mikono. Maana wale wenzetu wengine ni wavumilivu kwa makofi, wakianza kupiga hawachoki tena, wanaweka mkazo ambaye wewe upigi makofi umepoa, umepoa. Kwa hiyo mtu anapiga makofi tu akifikiri kwamba eti kupiga makofi ndio kutembea na nguvu za Mungu. Oh, kuambatana na kule ndani, kukiambatana na kule ndani ndivyo nguvu za Mungu zinaweza kuwa upande wako. Mwenzetu aling'ang'ania, Yakobo aling'ang'ania, hakukubali, hakukubali, akasema mpaka unibariki.
Amen.
Alishindana na Mungu. Halo?
Amen.
Alishindana na Mungu. Na sio sisi pekee yetu. Ukisoma historia ya kanisa inatisha zaidi. Si mara nyingi napenda kusoma kwa sababu saa nyingine nakutaga machozi. Wale wenzetu waliteseka, walifuatiliwa kweli. Ukianza tu kusema Yesu Yesu, wameshafika wa kumnyanyasa na kumtesa. Hao niliowazungumza jana kwamba wale wapunguza nini, wapunguza mwendo, wameshafika, wamemsemelea kila mahali. Wengine walichomwa mioto, walichomwa hadharani, ili mtu mwingine asirudie tena kusema Yesu. Aisee, walikuwa wakichoma mmoja, wanainuka na wa pili na anasema Yesu. Wakimchoma na huyo, wanainuka wengine watatu. Mpaka leo tuko mamilioni ya Wakristo. Sikiliza nikwambie, kama tunakokwenda ni kwenye siku za mpinga Kristo, kama mpinga Kristo angetokea hapa, wengine wangesema mimi nilikuja tu humu ndani, nilikuja tu. Unafikiri mimi ni miongoni mwao? Watokea tu na mapanga huko, wamekuja hapa ndani, anasema unataka kusema Yesu wewe kweli unamwamini? Unaona kabisa yule aliyekuwa mbele ameshafyekwa tayari, ndi unakiri, unasema ndio. Halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya.
Unaweza ukawa wa kwanza.
Unajua viko vitu vya kujifunza, na ndio maana ni muhimu kusoma, ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu walipita kwenye ugumu sana, kwenye ugumu mno. Kwa nini kwenye ugumu? Kwa sababu ukisema ni Mkristo ilikuwa shughuli, mpaka mfalme anajua, wanakushughulikia, wanakuja na DCPC,
Ya kutoboa macho.
wanaweka DCPC huko, sema kweli kama wewe ni Mkristo. Wanasema ni Mkristo, Kristo ndilo nini hiki? Anaweka DCPC huko, alafu anachezesha ka DCPC, wanakaingiza kwa ndani, unashangaa afu kiajua wanasema wanakejua kidogo, ukipiga wanaamini, wanasema sema kweli wewe nini umesema wewe nini?
Kiajua Kristo.
Nimekuja tu kutembea. Nilikuja tu, nilikuwa na zurura tu.
Ghafla unashangaa unasema nilikuja kutembea tu, nilikuja kutembea tu. Sikiliza, na alikuwepo shujaa mmoja, naye tunamwita akasema, Yesu, utakapokuwa unasulubiwa wewe na mimi nitasulubiwa pamoja na wewe. Alipoona mambo yamekolea, Wamemtwanga Yesu, amekuwa damu tupu. Yesu hawezi hata kuangalia. Biblia inaeleza wazi wazi ya kwamba wakaenda na kwake, jamaa akaenda kuota moto, akachemeza chemeza mwa watu, akaenda kuota moto. Anapoota moto, mmoja akamwangalia akasema, hii hata tazama yake huyu alikuwa na huyu jamaa Mgalilaya. Akamsogea akasema, bwana, naona huyu jamaa alikuwa na yule Mgalilaya huyu hatumjui vizuri. Hivi wewe ukuwa na yule Mgalilaya? Jamaa akasimama akasema, mimi simjui huyo Mgalilaya. Huku alisema. Na Yesu alimwambia, kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Ile ya mara tatu ndipo akakumbuka kwamba wewe unamkataa Bwana wangu. Biblia inasema akalia, akazunguka kule, akasema unisamehe, unisamehe. Yesu kwa huruma zake akamsamehe. Napata picha gani kwenye kanisa tulilo nalo? Likitekwa kidogo tu linapukutika. Waombaji wakisema kidogo, hata ushirikani tu hapa hapa kidogo tu wakisemwa wanapukutika, wanasema kumbe huku sio sahihi. Aisee, sikiliza, hasemi mtu ambaye pengine hana njia nzuri, anasema mtu ambaye ana njia nzuri na ambaye wanajua kabisa ufalme wake unaenea kwa nguvu, na kwa namna hiyo wamepata nafasi kubwa ya kumgawanya. Halo, halo, Bwana asifiwe.
Haleluya. Amen.
Unajua unachokikubali? Eti ulizane tu hapa kidogo. Jamani, unajua unachokikubali? Naomba tusaidie kumuuliza jirani yako, unajua unachokikubali?
Ndio.
Biblia inasema na sisi tunaenda huko, na sisi tunaenda mbele, tunaenda nyakati ambazo kibiblia ukisoma utaona namba 66 ipo. Tutapita tu mahali kugumu. Huu ndio wakati sahihi wa kuimarisha imani zetu zikatusaidia wakati mgumu. Sasa hivi tunawabembeleza na watu kuokoka. Kule utajibembeleza mwenyewe, wamekutoboa mguu, utajibembeleza na Yesu wako. Kama uliigiza shauri zako na kuigiza kwako, lakini mguu kutobolewa huko pale pale, pakukubaliana nao.
Amen.
Hapo pagumu, hapo pagumu.
Eh.
Leo hii ni rahisi kusema tuko na akina Mwangosi, tuko na akina nani, tuko na akina nani. Ni rahisi kusema hivyo, ni rahisi. Lakini nadhani siku hiyo itakuwaje ukiwa peke yako? Itakuwaje ukiwa peke yako? Na ndio maana Yesu anasema hivi, anayetaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe. Oh, anayetaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe. Alafu afanye nini? Abebe ule msalaba. Akishabeba msalaba afanye nini? Anifuate. Maana yake nini? Kama imani yako itasimamia kwa wazazi wako, kuna siku imani yako itateketea, itaishi. Maana hakuna imani ya kusimamia kwa wazazi. Kama imani yako itasimamia kwa wachungaji tulio nao, kuna siku hautasimamia kwa wachungaji wako. Halo? Halo?
Halo.
Halo? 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 Kama imani yako itakuwa imeshikamana na chochote, napenda imani yako ishikamane na Yesu, ishikamane na Yesu peke yako. Hiyo ndiyo itakuwa na mafanikio, hiyo ndiyo imani itapenya. Mahali pagumu Yesu atakusaidia, mahali hapawezekaniki atapafanya kuwa panawezekanika. Ukiumwa kidogo hawajaja kukuona majanga, unaanza kuwaambia wenzako kwamba hawakuokoka vizuri kwa sababu uliumwa. Basi wewe ulikuja kama chama cha kwenda kuangaliana tukianza kuumwa. Ngoja nikwambie, nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, uumwe upone, ibukia kanisani, maana niko kwenye msaada wako. Wewe ulale njaa uamke salama, hakuna mtu aliyejua kama ulilala njaa. Wewe ibukia kanisani, mwambie Yesu, tulilala wote njaa, tuko tena wote kanisani. Na kwa sababu tuko kanisani, mimi nataka utembee na mimi, uone Yesu kama hata kuletea hicho chakula. Oh, kwake chakula ni kitu kidogo. Kama aliweza kubadilisha Mikate mitano wakala watu 5,000 na tusamaki tule tuwili, akawafanya wakala wakashiba. Atashindwaje na kamtu kamoja ambako ni wewe? Jemedari wa vita anaweza, ni zaidi ya unavyofikiri. Tumewapa watu nafasi kwenye mioyo yetu. Halo, halo, halo. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa na kuni nyingi moto nao unakuwa mkubwa. Walokole wakiwa wengi, waombaji wakiwa wengi, nao moto wa wengi lazima uonekanike. Mwaka huu ni mwaka wa kuunguza kazi zote za shetani zilizoko Nzovwe. Kazi zote za shetani zitaharibiwa, zitaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, nataka nikwambie ya kwamba Yakobo aling'ang'ania. Mwambie jirani yako, nataka ung'ang'anie. Mwaka huu ni mwaka wa kung'ang'ania. Wakitusogeza na sisi tutawasogeza. Wakitaka sijui namna hii, na wakisema Yesu wa Kristo hakuna nafasi, na sisi tutawaambia tuna nafasi. Wakisema tunawatenga, tunasema hatengwi mtu, tunasimama na Yesu, tunasogea pamoja. Damu ya Yesu itatufunika kwa kila hatua tunayoenda, na ndio maana hakuna sababu ya kubeba mambo ya watu wengine. Mimi sio mwimbaji, nabebaje mambo ya waimbaji? Mwimbaji, mimi sio mwimbaji. Siku moja wainjilisti na ndugu zangu wainjilisti wa Safina walituchanganya pamoja. Ilikuwa ni miguu miwili ambayo unaona kabisa waimbaji wanaenda kuimba. Sisi wainjilisti hatuna sababu za kuimba, tukifika tunataka tuombe siku nzima yote. Waimbaji akasema, wainjilisti hawa jamani, mbona wenyewe wakifika wanataka